Mimi naitwa Alberto Bonifasi, ni shabiki wa Simba. Mi naona kwenye kumfukuza huyu kocha ni sahihi, maana amefukuzwa kwa wakati sahihi. Toka msimu huu umeanza kweli hatukufungwa. Hii ndio mara ya kwanza kufungwa na Yanga, lakini hatukuwahi kupata ushindi mzuri ambao tuna uhakika nao kuingia makundi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona ni sahihi kumtoa mapema ili tuingie tuanze upya.
Unahisi kocha gani anaweza akaja pale kuziba hilo pengo?
Wako unajua Simba ni kubwa, nataka tutafute kocha anayelingana na ukubwa wa Simba ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Ana hela sasa.
Kuhusu swala la pesa sisi hatuna tatizo. Sisi sio timu ya mavibakuli bakuli ndugu yangu. Sisi kuna timu kama Yanga ya papatu papatu, sio sisi.
Wengine wanasema zile goli 5 huenda kuna usaliti ndani yake. Wewe kama shabiki unaziongelea,
Ile goli tano kweli kuna usaliti mwingi unaonekana. Mchezaji wa Inonga, Aishi Manula, ukiangalia na yani kuna wachezaji kama wanne watano hivi walikuwa chini ya kiwango kabisa.
huenda wamepewa hela.
Kuna kitu kipale, haiwezi Simba kufungwa goli tano na timu mbovu kama Yanga ise.
Aibu ya mwaka.
Ni aibu kweli, lakini ndio hivyo hivyo.
Umepata tabu gani kukutana na watani wa jadi huko mtaani? Kusema ni aibu, goli 5 ni nyingi.
Sana wana siku ya tano hawavui jezi. Siku ya tano hawavui jezi, wanazunguruka nayo tu, hawafui, hawafanyaje, kero tu mtaani. Kila anayekutana naye kusalimia na mkono. Kwa hapa wametupiga tano.
Pesa kiasi gani?
Sana mpaka sasa hivi kweli hatuna amani. Tunaona kijiwe hichi, wana Yanga tupo hao unaowaona.
Wamejaa.
Wengi wana Yanga wanaalisha tu hapa. Wanafikiri mchezo.
Neno lako la mwisho kabisa kwa uongozi wa Simba.
Sasa hivi tutulie, tujipange. Najua bado tuna mechi nyingine tu, tutarudiana nao, tutalipa deni lao.
Niliangalia mwenyewe kwa macho, na wachezaji wanacheza wale wale muda mrefu mno. Mfano Kapombe, Shabalala ni wachezaji wamecheza muda mrefu sana, mechi za karibu karibu kila siku ni wenyewe, na wana wachezaji wengi wamekaa benchi watoto. Mimi nashangaa sana na naipenda klabu yangu.
Kocha gani unahisi huenda akaja pale kuziba pengo la Robertinho?
Mi nilikuwa naona sahihi kwanza wa muda, sijajua huyu anayekuja,
Usije ukasema dabi mzee, dabi.
wangemrudisha Mgunda kwanza atufurahishe kidogo.
Okay. Kwanza kabisa napenda kuwapa watani zangu wa jadi pole ya kisago cha goli 5, yani tunaita ha tabula. Hilo la kwanza. Lakini kitu ambacho mimi nachoshangaa, viongozi wa Simba pamoja na benchi lao zima la ufundi wameshindwa kukaa na kutafakari kwa nini wamefungwa bao 5. Wao wanakimbilia kwenda kutoa kafara. Wanamtoa kafara mtoto wa watu, wanamtoa kafara Mr. Objective. Kakosa nini yeye?
Nani katolewa kafara?
Objective. Kwani umjui Objective ni nani? Objective ni Mr. Robertinho. Yule ndio anaitwa Mr. Objective. Nafikiri ndio kauli yake kubwa anayeitumia. Hilo la kwanza. La pili, wao wanakimbilia na tunavyosikia, lakini sijui za ndani ndani au bado hazina uhakika, ni kwamba kuna wachezaji kama watatu hivi mpaka sasa hivi tunavyoongea tunahisi wamesimamishwa. Unaona? Hizo ni za ndani. Hatupesi kuwataja, lakini ni za ndani. Yaani kuna wachezaji ambao wamesimamishwa na uhakika kuanzia leo na kesho tutalipata jibu ambalo ni sahihi. Mimi na uhakika kabisa. Lakini Simba wao ndio walikosea. Simba wana viungo gani wa kuikaba Yanga? Hivi ule utatu wa Yanga unaweza kuuzuia? Ule utatu wa Yanga unaweza kuuzuia?
Nyie mmewaonga wachezaji wa Simba hela.
Tuwaonge hela gani sisi? Sisi tuwaonge hela ili tupate nini kwao? Sisi chokuwa tunataka sisi ni kuwapasua na kuwafundisha adabu. Wasio wanajiita wakubwa, bado wadogo sana hawa. Watu wa robo wanajiita wakubwa, wana ukubwa gani? Miaka yote unakwenda unaishia robo robo robo, alafu unajiita mkubwa. Wakubwa ndo kama hawa. Unaangalia mpira unaochezwa ni mpira wa kikubwa. Alafu aibu moja iliyopatikana kwa upande wa Simba, wana aibu sana. Unajua kuna kipindi cha nyuma sisi tunapigwa zile 5. TV hazikuwa nyingi mtaani wala social media kama hizi hazikuwepo. Lakini leo mpaka watoto wadogo, mtoto ana miaka 2 anajua mtu kapigwa 5. Hapana. Sio sawa hii. Huu ni uonevu kwa kweli. Huu ni uonevu. Lakini tunawashauri wasifukuze. Wasifukuze, wasiwatoe watu kafara. Wakina Mangungu wakae chini wajitafakari. Wao ni wakina nani?
Wajitafakari, yani wakae chini wajitafakari. Mimi nina uhakika kabisa kama Simba watakaa chini na kujitafakari, wana wachezaji wazuri. Wana wachezaji wazuri. Wanakimbia kwenda kumfukuza Robertinho, lakini hawajui tatizo lao ni lipi. Mtu ambaye alipaswa kuondolewa kwenye ile Simba pale ni kocha wa viungo. Wachezaji hawana fitness wala kabisa, yani hawana nguvu. Hivi wewe nikuulize swali kama mwandishi, mtu kama vile Mzinze tunaona mwili wake ulivyo, alikuwa anampa nani body na anaenda chini. Yale ni mazoezi tosha, watoto wanakula vizuri. Chakula Simba Msimbazi kule sijui hakuna. Yaani mimi nashindwa elewa kiukweli, nawaonea huruma, ni watani zangu, ila wasifukuze makocha kwa sababu ya kupigwa na Yanga.
Kuifunga Simba goli 5.
Yani ni faraja kubwa kuliko unavyofikiria rafiki yangu. Hivi unajua kwanza siku ya kwanza ile siku tumewapiga 5 nilishindwa kulala kwa furaha niliyokuwa nayo. Yaani nilishindwa lala. Mimi sifichi hisia zangu, naongea ule ukweli. Kwani kuna mashabiki wangapi wa Simba waliovua jezi na kuzitupa? Mashabiki wa Simba wangapi waliolia? Kuna mashabiki wangapi wa Simba waliozimia ile siku? Wewe unafikiri ni sahihi hivyo? Watu waliumia. Aje hapa tunamhitaji, njoo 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 bwana. Unakaaje mbali? Mtani njoo. Atakuwa na roho ngumu. Yaani kwa sasa hivi una roho ngumu kweli yani. Kiukweli katika mashabiki ambao wana roho ngumu, huyu ni shabiki kweli.
Mimi si Simba jamani.
Huyu ni shabiki kweli wa Simba, ana roho ngumu sana.
Mimi na shida gani? Mimi ni mpenzi wa Simba.
Ndio hilo tumuulize, alafu ni muoga muoga. Unaulizwa kwa nini unavalia jezi ndani ya
Mimi sina hii ni mvua bwana, nimefunika tu kwa sababu ya mvua. Sio nimefunika. Ni kawaida yangu kuvaa hadharani bila shida yoyote, bila uoga wowote.
ni kawaida. Lakini ndugu mwandishi, katika mashabiki ambao mimi naweza nikasema kwa 100% ninawakubali huyo hapa.
Mbona wewe umeficha wewe? Mbona wewe umeficha?
Siku ya kwanza tumempasua.
Wewe mwaka jana sulivua. Wewe mwaka jana
Tulivyompasua zile 5. Kiukweli asubuhi yake alifika hapa.
sulivua kijani wewe.
Kiukweli kabisa alifika. Kwa hiyo ni moja ya mshabiki ambaye anaelewa nini maana ya mpira. Kamata maiki. Huyu kwanza ni huyu. Huyu ni mbea huyu.
Ase mimi naitwa Bashiru Sariko.
Wewe.
Bwana huyu bwana mtani wangu huyu, lakini leo ameamka na jezi. Mwaka jana hakuvaa kabisa hizi. Mwaka jana hakuvaa kabisa.
Wewe acha uongo.
Na hapo tulipochukua kala kakombe kadogo kale kale hakuvaa kabisa.
Acha uongo.
Lakini safari hii anajitahidi kweli.
Alafu mwenyewe unajua kabisa jezi sio moja.
Pole sana.
Jezi sio moja navaa kila siku nakubadilishia.
Pole. Hiki kidonda bado tutakutolesha.
Na kesho nitakuja na nyingine. Unataka nije na ipi?
Tutakutolesha, tutakutolesha.
Wewe niambie kesho nataka nije na jezi gani?
Tutakutolesha tu, hamna shida yote.
Una cha kunitonesha.
Usiogope, tutakutolesha. Mwaka jana wewe umelia.
Yaani wewe una cha kunitonesha wewe.
Mwaka jana umepiga mbili.
Kwanza wewe. Wewe kwanza ukuwa umeonekana.
EF kombe la nani tumechukua, haina shida yote.
Huyu mwandishi wa habari huyu baada ya kile kisago cha goli 5, yaani Tabu le alipokula Tabu le alikimbia kwa anaonekana huko.
Kombe la jamii, kombe la ngao ya jamii huyu tumechukua.
Mimi mwanaume huyu hapo ni shabiki kweli.
Huyu ana shida.
Lakini huyu hamna kitu.
Huyu wa kwetu huyu avumilie tu.
Kuna wengine hapa mpaka sasa hivi tunavyoongea hawajafika.
Avumilie. Nuru, mbona umekimbia?
Leo ni siku ya tatu watu waone. Wanaogopa, walikuwa wanaongea mno. Kabla ya mechi waliongea, sisi tunajua ushindi wa Simba.
Sasa kahawa umekunywa.
Tunaongea sisi tunajua mashabiki wa Simba huwa wanaongea kabla ya ushindi, lakini wakishapasuka huwaoni. Sasa wanajiita mashabiki hao.
Ni sawa bwana, sawa bwana, umetufunga 5, tumekubali, lakini mwaka jana tumekupiga 2, tukachukua na kakombe kala kadogo tunako, na ili kubwa tunachukua.
Ndio. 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 Hivi unajua mwaka jana kwa nini?
Hongera sana.
Ngoja kwanza mwandishi wa habari. Unajua kwa nini mwaka jana ulinipiga? Ulinipiga zile goli 2. Mimi nilikuwa nawaza robo finali. Kwani nilikuwa nimekuacha kwa pointi ngapi?
Ipi hiyo? Ipi hiyo? Robo finali ipi hiyo?
Wewe nilikuwa nimekuacha kwa pointi ngapi? Tulikuwa tunakwenda kucheza robo.
Ulifika wapi sasa?
Tulikuwa tunakwenda kucheza na Rivers United. Wewe unaijua hiyo? Sasa tukuwaze wewe.
Mimi sijui, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua.
Wewe tukuwaze, nilikuwa tumekuacha pointi ngapi wewe?
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Wewe ni mchovu, mtani.
Lakini bado tuko na wewe.
Mtani badilika.
Bado tuko na wewe. Bado tuko na wewe.
Sikuwa nimejitambulisha majina yangu. Kwa majina mimi naitwa Adam Kim. Mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Mimi sio shabiki tu, mimi ni mwanachama. Yeah. Nashukuru sana. Karibuni tena hapa kwetu.
Mnakuja.